Shabiki mmoja aliondolewa katika uwanja wa Al Thumama katika taifa la Qatar kabla ya mechi kati ya Marekani na Iran kuanza kwa kosa la kuvaa kitambaa chenye rangi za upinde wa mvua. Shabiki huyo alikuwa akionyesha kitambaa hicho waziwazi kabisa na kwa kujivunia, kikiwa na rangi hizo ambazo ni alama za mahusiano ya jinsia moja. Wakati huo huo, shabiki mmoja wa England, Anton Johnson, aliamriwa kuvua nguo zote ili kufanyiwa upekuzi mara baada ya kufika Al Bayt Stadium baada ya kuhisiwa kuwa ana kitu chenye chuma. Anton alianza kuzuiliwa kuingia uwanjani sababu alikuwa amevaa tisheti yenye rangi za upinde wa mvua. Matukio kama haya yamekuwa ni mengi katika mashindano ya kombe la dunia linaloendelea nchini Qatar, lakini askari wa usalama wamekuwa wakiwakabili wahusika katika suala hilo zima ambalo halikubaliki nchini humo. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakivalia na kuonyesha rangi hizo katika kofia, vitambaa vya mikononi, mikanda, saa na hata bendera. Pale inapobidi, maaskari wa usalama wamekuwa wakitenga maeneo maalum nje ya viwanja kufanya tathmini ya vitu kama bendera ili kuhakikisha kuwa havivunji sheria za maadili na imani ya nchi hiyo. Ni jambo ambalo limekuwa likiwaudhi sana mashabiki haswa wa England.